Kote kuweza kukutana hapa kwenye manispaa yetu, lakini hasa kwenye jimbo la Mchinga kuweza kusherehekea siku hii muhimu kwetu sisi wanawake. Tunakuomba Mwenyezi Mungu utujalie na utukubalie haya. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, naomba nitoe shukrani za dhati kabisa kwa wanawake wote wa nchi hii ya Tanzania, lakini kwa wanawake wote kutoka mkoa wa Lindi na hasa kwenye manispaa yetu kwa kujumuika kwa wingi ndani ya viwanja vyetu hivi vya Mchinga kwa ajili ya jambo hili kubwa na jambo hili muhimu. Asanteni sana wanawake wote. Tatu, napenda nikushukuru mgeni rasmi mkuu wetu wa mkoa wa Lindi kwa kuacha kazi zako na kuja kushiriki kwenye jambo hili muhimu, na wewe ukiwa ni mwanamke ndani ya mkoa huu. Ulisema jambo lolote ambalo linamuhusu mwanamke, hata nikiwa kitandani nimelala, tamuomba Mwenyezi Mungu niamke ili niweze kushiriki jambo hilo. Asante sana mama yetu. Mwenyezi Mungu akujalie na kazi iendelee. Baada ya shukrani hizo, naomba nitambue uongozi. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, ndugu mwenyekiti wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi mkoa wetu wa Lindi, Mheshimiwa mbunge mwenzangu wa Lindi mjini, Waheshimiwa madiwani mliopo hapa mkiongozwa na naibu mstahiki meya, meza kuu, wanawake wote, wana mwani, vikundi vyote vya hamasa, na leo mmeiona kazi ya wanawake hapa, wamesherehesha kweli kweli. Wanawake kwa kweli wanaweza. Wanawake oye! Na hata wanaume wametuunga mkono. Mabibi na mabwana, amani ya Mungu iwe juu yenu. Asalamu alaikum. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama ambavyo tunajua na tunatambua, leo ni siku ya maadhimisho ya wanawake ulimwenguni kote, na ndani ya manispaa yetu yanafanyika ndani ya jimbo la Mchinga, na kauli mbiu yetu ikiwa ni kizazi cha haki na usawa kwa maendeleo endelevu. Ni kauli mbiu ambayo imebeba ujumbe mkubwa sana kwetu sisi wanawake wa mkoa wa Lindi na wanawake wa Tanzania na ulimwenguni kwa ujumla. Tanzania oye! Tanzania oye! Napenda nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiye kinara wetu, ambaye ndiye amiri jeshi wetu mkuu wa taifa letu la Tanzania. Mama huyu kufika pale alipofikia, hakutoka tu kwa alikotoka. Amefanya kazi kubwa nyingi na aina mbalimbali, lakini sambamba na hivyo au hata hivyo, alifanya kazi zake kwa weledi mkubwa. Ndiyo maana ule weledi wake umemfikisha leo pale alipo. Tanzania oye! Tanzania oye! Mama Samia Suluhu Hassan kazi yake ya mwisho ni kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Amekuwa Suluhu Hassan, wanawake wa nchi hii na sisi wanawake wa mkoa wa Lindi tuko sambamba na wewe kuhakikisha kwamba unachotuambia sisi tunakitekeleza. Na tunakitekeleza kwa nini? Kwa sababu unasikiliza matatizo yetu na unatatua matatizo yetu yanayotukabili ndani ya mikoa yetu na ndani ya majimbo yetu. Sisi kama wanawake tuna kila sababu ya kusonga mbele na wala sio kurudi nyuma. Leo hii ambapo tunazungumzia siku ya mwanamke duniani, Tanzania tuna bahati kubwa. Tuna Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama, ambaye sisi kama wanawake tukisimama kwa pamoja na tukisema hii ni ajenda ya wanawake, mama hawezi kuipinga hata kidogo, atatusaidia na kuhakikisha ajenda hiyo inasonga mbele. Lakini licha ya hayo, tuna spika. Mihimili iko hii mitatu. Muhimili wa kwanza ni ule wa urais, muhimili wa pili ni ule wa mahakama, na muhimili wa tatu ni ule wa bunge. Leo rais ni mwanamke. Sambamba na hilo, Mwenyezi Mungu ametushushia tena muhimili wa pili. Tunaye spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaitwa Mheshimiwa Tulia Ackson Mwansasu. Tuna shida tena wanawake? Hatuna shida. Bado muhimili mmoja tu, na huenda muhimili mmoja huo inshallah Mwenyezi Mungu akijalia huenda tukauchukua, hatimaye mihimili yote mitatu ikawa inaongozwa na wanawake. Tanzania oye! Mama Samia anafanya vizuri na mfano hai wa mambo yake mazuri ambayo ameyafanya. Mama Samia, wanawake wa nchi hawatakusahau maishani Mama Samia, kwa jambo kubwa ulilotufanyia sisi wanawake. Ule mkopo ule wa trilioni 1 na bilioni 300 umeondoa matatizo ya wanawake hawa, kwa sababu wanawake ndio wanaosomesha watoto wao. Kipindi ambacho watoto wanaingia kidato cha kwanza ni tabu na mashaka kwa ajili ya ile michango, lakini mwaka huu 2021 hakuna mwanamke aliyechangishwa, hakuna mwanaume aliyechangishwa. Madarasa yamejengwa nchi nzima na watoto leo wako madarasani, isipokuwa kwa maeneo machache watoto wako wachache, wakina mama wa Lindi, wakina baba wa Lindi. Ni lazima sote tusaidiane kumsaidia mwanamke huyu ili watoto waende madarasani. Hakuna kitu kikubwa kama elimu. Elimu ndiyo kitu cha kwanza. Hata viongozi wetu hao ambao leo tunawafuata, kitu cha kwanza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichoteremshiwa baada ya kuambia usimamie Uislamu, akasema mimi sijui kusoma, kaambia usiwe na shaka. Kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu akamshushia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam sura inaengi zaidi. Lazima wanawake tuwapambanie ili waweze kutoka. Na wewe chache zaidi tuwe 10 kwa 10 Lindi mjini. Tanzania oye! Nyinyi mnalinda nafasi zenu na wengine wanaongezeka. Haya maneno leo ni siku ya mwanamke, tusiposema leo hakuna siku nyingine ya kusema. Najua kule watasema mama amesema tunataka tutolewe. Hakuna kutolewa, chapeni kazi. Kazi ndio kipimo chenu kitakachohakikisha kwamba kinawaweka au kinawaondoa. Na huku Mchinga tunataka waongezeke. Mheshimiwa Naibu Meya, tunataka waongezeke, sio mmoja, wawe watano. Tanzania oye! Haya, rudini waheshimiwa. Na huyu Matindia anachapa kazi, hakuna mfano wake huyu. Na Lindi mjini wanachapa kazi, hakuna mfano, kama ambavyo wewe unavyochapa kazi na Rasi anavyochapa kazi. Tanzania oye! Tanzania oye! Tunataka tuwaonyeshe sasa ni wakati wetu.
Tanzania oye!